Zaidi vijana wa kidato cha tano na sita sehemu kubwa wanatakiwa kuperuzi kupitia mtandao. Na shule yetu pia na walimu wenyewe pia vitabu vingi vipo kwenye mitandao. Upatikanaji wa kompyuta hizi, jambo la kwanza sisi kama walimu tutajisukuma kupata mtandao kwa kutumia ule mfumo wa kawaida, vifurushi na namna yoyote ile, ili kuhakikisha hizi zinatumika katika mfumo huo.
TEHAMA inachukua nafasi kubwa sana katika ufundishaji wa vijana. Kwa hivi na hakika hivi vifaa vitawawezesha vijana kutumia muda wao kujisomea na kutafuta masomo mbalimbali kutokana na internet.
Lakini tunamshukuru kwamba ametusaidia kupata madarasa matatu ambayo yametusaidia kupunguza mlundamano wa wanafunzi madarasani. Kwa hiyo kwa sasa wanafunzi wetu wanasoma wakiwa wamerelax, wanasoma kuanzia wanafunzi 45, 49 mpaka 50, wakati awali walikuwa wanasoma 91 mpaka 85.
Ili hali kabla ya haya madarasa walimu tulikuwa tukipata changamoto kubwa ya ufundishaji, na tabu kubwa ilikuwa ni mlundikano wa watoto katika darasa moja, kiasi kwamba kama walimu tulikuwa tunapata changamoto, muda mwingine unakuta darasa lina watoto 90 au 70.
Kwa kweli niseme kuna muhimu mkubwa sana kupata vifaa vya kompyuta. Kwanza dunia ni kama kijiji. Sasa hii mifumo tukiunganisha kwa mfano internet inafanya mwanafunzi aweze kusoma kutumia internet. Pale ambapo hapana vitabu anaweza kusearch materials kwenye internet. Pale ambapo hakuna walimu wa kutosha, mwalimu anaweza kaandaa projector, slides, clips kutoka sehemu mbalimbali akaweza kufundisha watoto. Kwa hiyo hii itatusaidia sana na unapofundisha kwa njia ya kompyuta, kwa maana zana za kufundishia, inahamasisha mtoto kujifunza na inatunza kumbukumbu ya kudumu, hawezi kusahau kirahisi.
Fursa hii ya pekee ya kupata hivi vifaa ambavyo vitatusaidia kupata mambo mbalimbali katika mtandao ambayo inatusaidia shule yetu isonge mbele na inafanya vizuri kitaaluma. Tuna imani kupitia vifaa hivi ulivyotupatia tutafanya vizuri zaidi na tutakukumbuka Wanging'ombe inapoendelea kung'ara.
Nilikwenda kutembelea shule ya sekondari Maria Nyerere ambayo niliwatafutia milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu ya kuweza kuwasaidia vijana wetu waweze kusoma. Kama mlivyoona madarasa yameshakamilika na yameshaanza kutumika. Kwa hiyo naamini kabisa mafanikio ambayo yatapatikana kutokana na hizi kompyuta nilizozipeleka kwenye hizo shule na hizo printer kwa maana ya na zenye thamani ya milioni 19,454,000 zitakwenda kusaidia vijana wetu, na matumaini yangu kwamba wataendelea kujifunza mambo mengi kwa kupitia internet na ufaulu utaongezeka zaidi ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Waweze kupanua uelewa wa kusoma vitu mbalimbali kwa kupitia njia ya mtandao. Ndio nilileta vitabu, naamini vitabu vile vitakuwa vimewasaidia, lakini kwa kutumia mtandao watasoma vitabu vingine ambavyo hata hapa shuleni havipo. Lakini na walimu pia nyie mtakuwa mnakwenda na wakati kwa kusoma vijarida mbalimbali ambavyo viko kwenye Google. Mtakuwa mnasoma vitabu mbalimbali ili kusudi muweze kwenda na kasi nzuri na kuweza kuboresha elimu ndani ya wilaya yetu ya Wanging'ombe, hususa mkoa wetu wa Njombe. Ndani ya mkoa huu wa Njombe nitakwenda kukabidhi kompyuta 10 na printer 2 na kebo 8. Lakini nyie hapa mmebahatika kupata hivi, na maana vingine vinaenda kugaiwa sehemu nyingine. Na hii yote ni katika kuunga juhudi serikali katika swala zima la kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu bora na bure. Na mimi kama mbunge nimeona nichukue nafasi hii nami kuchangia kwa vijana wetu, watoto wetu waweze kupata fursa ya kuweza kuperuzi na kudadisi mambo mbalimbali.